Ũngĩona ũrĩa watũmbĩrĩte hutia rĩake Ngai wakwa, nginya kuona marĩa magĩte nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria.
Ĩĩ. Ciagĩrĩirwo atĩa? Wega. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo tunaendelea vizuri.
Koguo no tũthiĩte wega.
Unajua wakati unasifu Mungu anafurahi mpaka anaamkia kiti.
Rĩrĩa tũragoca Ngai, Agakenaga gũkĩrĩria gĩtĩ, Nake akarekereria irathimo.
Anaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo wakati unaingia nyumba ya Mungu, sikia kwamba uko na furaha.
Koguo rĩrĩa ũraingĩra nyũmba ya Ngai, Igua tu wĩna gĩkeno.
Na usishindwe, nilikuwa nafikiria,
Na ndũkaigua atĩ nĩ ngwĩciragia
wewe ambaye umefika, umekuja kukutana na malaika.
We wakinya, Woka gũkora na mũraika.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na tutaendelea vile katika jina la Yesu.
Na tũgũthiĩ o ũguo Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Unasikia kuna wengine wanatamani kufika hapa
Mũraigua kũrĩ andũ marenda kũigua gũka gũkũ, maraigua tu o moke gũkũ,
wanatamani sana sana, lakini nikamwambia poeni kwanza, wakati ukifika mtakuja pamoja, Na sijui watakuja na basi au watakuja na nini,
no amera horerai kwanza, ihinda rĩakinya nĩ mũrĩũka. Na ndiũĩ magoka na kĩ,
kwa sababu watakuta sisi tumewaka moto, kwa sababu nasikia vizuri sana nikiwa Njoro.
nĩ tondũ magakora gũkũ twĩ sawa, Nĩ tondũ mwenda araigua wege gũkũ.
Hata pahali palikuwa na maombolezi pahali
Ona handũ mararĩ na maombolezi
ya yule mtoto wa mama Wambui,
ya makana kaina Wambui,
nikaambia wa mama Wairimu wa Rubi,
We mwenda kĩre na irimũ wa Rubi, Warĩ kũrarĩ kũgira ngĩtongoria,
ulikuwa wapi jana nikiongoza? Kwa sababu nilikuwa nataka nikaribishe kanisa ya Njoro.
Nĩ tondũ ndĩrenda gwĩta kanitha wa Njoro haha.
Bwana akasikia kwamba amefurahi.
Akĩigua ena gĩkeno mũno.
Sasa ujue hakuna lingine, ni Njoro ikitangazwa unasimama, kwa sababu hakika tuko pale.
Rĩu ũmenye hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ Njoro yatangathwo ũkarũgama, Nĩ tondũ twĩ hau.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hakujalishi, ni kusimama na kusema ni kweli, sisi tuko na tunaendelea vizuri.
Gũtiramakania, nĩ kũrũgama na kuga nĩ Ithuĩ twĩkuona nĩ tũrathiĩ wega.
Hata kule nyumbani tukotoa na mama mwingine akaniambia nasikia Njoro imewaka,
Ona kũrĩa araiguire Njoro gwĩ sawa, aramwĩra gũkũ gwĩ sawa, ithuĩ no tũthiĩte wega Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
nikamwambia imewaka kabisa, tunaendelea vizuri katika jina la Yesu. Unajua lazima ujipe nguvu, kwa sababu mwenye uko naye ni Mungu na anakupa nguvu katika jina la Yesu.
No nginya wĩhe hinya, nĩ tondũ ũrĩa wĩ nake nĩ Ngai, nake nĩ akũheaga hinya Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa hivyo nafasi hii nitaitoa tena,
Ihinda rĩrĩ tũkũrĩruta rĩrĩngĩ, tũrũgame o rĩngĩ na rwĩmbo rũmwe,
tutasimama tu na wimbo tu mmoja na sadaka yako.
Na sadaka yaku.
Tuko na kikapu hapa
Twĩna gĩkabu haha
ambaye kenye ulikuwa umepanga tu kutolea Mungu.
Kĩrĩa ũgũbangĩte kũrutĩra Ngai.
Mungu angalia moyo naye anakubariki katika jina la Yesu.
Ngai aroraga ngoro nake agakũrathima Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na kuna wengine walikuwa wanasema hata namba ya simu
Na kwĩna angĩ mekuoya namba ya thimũ, nĩ mekũheo, nĩ ũgũikia hau, Ũrute tu sadaka ya kanitha.
watapewa, utaweka tu pale ikiwa tu sadaka ya kanisa. Tutaendelea tu vile, naye Mungu atatusaidia katika jina la Yesu.
Tũgũthiĩ oro ũguo, nake Ngai nĩ egũtũteithia Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa hivyo tusimame tu juu,
Nĩ tũrũgame na magũrũ maitũ, tũine na rwĩmbo rũmwe,
tusifu kwa wimbo moja, na ni ya sadaka tu.
Na nĩ rwĩmbo rwa kũruta sadaka.
Hero ngene rũkĩinwo ndikane PCA maugaga toa ndugu, toa dada, lakini Mama Shiro alikuwa na wimbo, lakini hiyo wimbo nilikuwa nasema hivi,
No rwĩmbo rũu rugaga
hiyo wimbo ilikuwa sijui ilikuwa ya nini hiyo,
rwĩmbo rũu mwene ndanyitaga rwarĩ rwa kiugo nĩkĩ, Kĩrĩa wĩ nakĩo.
kile ulicho nacho. Lakini Bishop alitufunza Mungu angalia moyo.
No Bishop atwĩraga Ngai aroraga ngoro yaku.
Kwa hivyo tusimame tu, kwa sababu hata kutoa sadaka tu ni dhabihu
Koguo nĩ tũrũgame tũrute sadaka Na nĩ tũkũrathimwo.
na tutabarikiwa. Mama Shiro, karibu kwa wimbo.
Tuomĩrĩrie mathĩna tũkarĩhwo riri mwerũ matu-inĩ. Nĩmũriganĩirwo? Tuomĩrĩrie mathĩna tũkarĩhwo riri mwerũ matu-inĩ. Tuomĩrĩrie mathĩna tũkarĩhwo riri mwerũ matu-inĩ. Kanitha ũkĩingĩha tũkarĩhwo riri mwerũ atumia, athuri, anake na airĩtu tũkarĩhwo riri mwerũ. Wambĩrĩria mathĩna ũkarĩhwo riri mwerũ.
Serena unaona wanakula. Kwa sawa kabisa. Hey. Tuabara hapa. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo lazima tuendelee vizuri katika jina la Yesu.
Koguo no nginya tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Unajua mtu akisikia kusifu unampana hiyo nafasi.
Nĩ mũĩ mũndũ aigua kũgoca ũkamũhe ihinda rĩu ona na Shiro athigina.
Hata Mama Shiro ametoa jasho. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu tuko pale ambapo panafaa.
Nĩ tondũ twĩ harĩa hagĩrĩire.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na tukikubali Roho wa Mungu atutawale,
Na twetĩkĩra roho Ngai atũtware, nĩma nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ.
hakika atapelekana nasi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo nafasi hii tuna mtumishi wa Mungu, Reverend wetu, ambaye pia atatubariki pia kwa neno.
Koguo ihinda rĩrĩ twĩna ndungata ya Ngai, Reverend witũ, ũrĩa egũka tũrathime na kiugo.
Kwa hivyo nitamkaribisha Mama Shiro akuje aombe, aombe sadaka na pia aombe neno la Mungu na akaribishe Reverend katika jina la Yesu.
Koguo nĩ tũkũmwĩta nyina wa Shiro oke ahoe, ahoere sadaka na ahoere kiugo kĩa Ngai na akaribishe Reverend thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mama Shiro, karibu.
Na Shiro, karibu.
Bwana asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tuoka mbele yaku Mwathani, tukilitukuza jina lako na kusema ni asante mfalme wa mbinguni. Tunajua Baba unastahili katika jina lako mfalme wa mbinguni. Jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe mfalme wa mbinguni. Ni wakati mwingine mfalme wa mbinguni ambao mfalme wa mbinguni tutataka kubarikiwa na neno ya siku ya leo mfalme wa mbinguni. Najua vyema umetuandalia meza mfalme wa mbinguni, nasi tuko mahali hapa mfalme wa mbinguni ili tukasikie neno lako mfalme wa mbinguni. Tukakabidhi mtumishi wa Mungu mikononi mwako mfalme, ukambariki Jehova Jire na kumtendea makuu mfalme wa mbinguni. Ukamzingira na damu yako Jehova, ni kwa sababu Mungu mfalme wa mbinguni, jina lako liinuliwe, jina lako litimizwe. Tukakabidhi sadaka zetu mikononi mwako, ukabariki, ukazibariki mfalme wa mbinguni, zikafanya kazi yako mfalme wa mbinguni. Ni kwa maana wewe ni Mungu uishie milele mfalme, na ni katika jina lako la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Mwathani arogocwo. Si tusimame wote.
Amen.
Tulete mtumishi wa Mungu katika madhabahu. Shangwe na vigelegele. Karibu.
Amen. Bwana apewe sifa. Tupate kuketi. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Nichukulieni mkono.
Nĩ amũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana apewe sifa. Salimia aliye karibu na wewe na umwambie umefanya vizuri kuingia katika nyumba wa Bwana, kuwa katika uwepo wa Bwana.
Geithia ũcio wĩ hakuhĩ nawe, no mwĩre nĩ wĩkĩte wega gũka nyũmba ya Ngai, gũkorwo wega-inĩ wa Ngai.
Mungu awabariki na watende mema.
Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Tumeshukuru siku ya leo ni kwa sababu ya Mungu kutufanya tuwe, kwa sababu ya mpango wake mwema na ulio mkamilifu.
Nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai gũtũma tũkorwo ho, nĩ ũndũ wa mũbango wake mwega na ũrĩa wa ma.
Kwa hivyo wacha niseme nimeokoka.
Reke uge nĩ ahonokete
Tangia tulipokuwa na mmoja wenu, Yesu ameniokoa, amekuwa kimbilio langu na msaada wangu wa karibu.
kuma rĩrĩa twatiganire hamwe na inyuĩ. Jesu nĩ amũhonoketie na agakorwo iteng'erero rĩake na ũteithio wake wa hakuhĩ.
Ninamshukuru na ninamtukuza.
Nĩ aramũcokeria ngatho mũno.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wacha niseme ninashukuru kwa sababu ya wale wote ambayo wametutembelea siku ya leo.
Reke uge nĩ aracokia ngatho nĩ ũrĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ.
Kina Chege, karibuni sana.
Chege mwĩ karibu mũno, gũkũ nĩkuo tũkoragwo na twĩ haha biũ.
Hapa ndio tuko na tuko kabisa, maana tunajua Mungu yu pamoja nasi.
Nĩ tũĩ Ngai e hamwe na ithuĩ.
Kwa hivyo karibuni, hata dada wetu wa Marioshoni, ujisikie uko pahala ambapo pamafaa, ni kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi na ako na mpango mwema juu yetu.
Koguo karibuni ona mũirĩtu wa Marioshoni, mũigue mwĩ harĩa habatiĩ, nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ na ena mũbango mwega igũrũ rĩanyu.
Kwa hivyo tunashukuru siku ya leo, ingawa wengi ni kana kwamba hawakuja, ni kwa sababu ya mambo tofauti tofauti.
Koguo tũracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, onokorwo andũ aingĩ matinahota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti tofauti.
Na kama baba Wairimu na mama Wairimu, hakika wiki iliyopita walikuwa wamepata janga, shangazi yao walikuwa wamekufa na wakaenda wakamzika sijui Friday, ni Friday,
Na Wairimũ na ithe Wairimũ wiki ĩyo hetwo ĩrathirire nĩ mararĩ na ũndũ ũramakorete, tata wao nĩ arakuĩte na maramũthikire Friday, maramũthikire ira.
Saturday. Okay, kwa hivyo ni kana kwamba wako katika zile shughuli.
Koguo marĩ o shughuli-inĩ icio, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmahoera na kũmaneana kwĩ Ngai, na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũmekĩra hinya.
Tutazidi kuwaombea na kuwainua katika Bwana, na tunajua Bwana atawatia nguvu. Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Kuna wengi walikuwa wameahidi siku ya leo watakuja, lakini kwa sababu ya anga vile iko ni kana kama wengi wamekwazika, bado tutarajia Mungu atawalete.
Ona aingĩ arĩa megũtwĩrĩte nĩ megũka, no nĩ tondũ na ũrĩa rĩera rĩkũhanaga ta rĩngĩ angĩ nĩ maremwo gũka, no nĩ tũramenya Ngai nĩwe kũmarehe.
Lakini sisi Ambazo tuko sisi ndio Mungu alikuwa na mpango mwema juu yetu.
No ithuĩ tũkinyire, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai uma na mũbango mwega igũrũ ritũ.
Kwa hivyo tushukuru na tumuinue, ni kwa sababu ya kutupa nafasi kuwa mbele zake,
Koguo tũcokie ngatho na tũmwambararie nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda tũkorwo mbere yake,
kama vile Biblia yasema katika Zakaria,
o ta ũrĩa Bibilia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria,
kuna wale ambao Mungu amewapa ruhusa
hena arĩa Ngai ahete rũtha,
ya kusimama na kuwa mbele zake.
rũtha rĩa kũrũgama mbere yake.
Kwa hivyo nikijua hivyo, ninasikia kujitia nguvu na kushukuru Bwana, maana mimi ni mmoja kati ya malaika na wazee 24.
Koguo amenya ũguo aiguaga kwĩhe hinya na gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe haya maraika na athuri 24.
Bwana asifiwe, wanaosimama mbele zake Mwokozi.
Mwathani agocwo, arĩa marũgamaga mbere ya Ngai.
Kwa hivyo nasi ninasikia kupitia kuokoka na kutakaswa na kukubali Yesu Kristo, na kupitia kwa damu ya Yesu Kristo nikapata ruhusa ya kuwa mmoja ambaye anasimama mbele zake Mungu.
Koguo nake akaigua kũgerera kũhonoka na gũtherio na gwĩtĩkĩra Jesu na kũgerera thakame-inĩ ya Jesu tũkagĩa na rũtha rĩa gũkorwo ũmwe ũkũrũgama mbere ya Ngai.
Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo.
Koguo nĩacokeria Ngai ngatho ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ.
Pia Bishop hakuweza kupitia hapa siku ya leo, ni kwa sababu alikuwa na shughuli nyingi na hangeweza kufika.
Ona Bishop ndanahota kũgera hau ũmũthĩ nĩ tondũ mana shughuli nyingĩ na ndangĩhotire kũgera haha.
Kwa hivyo akaenda Elburgon na amenipatia salamu zenu zipokelewe kwa wema ya Bwana.
Koguo athire Elburgon na aheana ngeithi ciake ciamũkĩrei.
Mungu awabariki na watende mema.
Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Koguo Ngai nĩ mwega.
Tutaenda kwa neno, na kama vile Bwana alikuwa anatunenea siku ya Jumapili, akatuambia yeye hutupigania.
Tũgũthiĩ kiugo-inĩ o ta ũrĩa Ngai atwarĩirie mũthenya wa kiumia agĩtwĩra ye nĩ atũrũagĩrĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo hakuna jambo la kututatisha maana na kutuweka hofu, maana tu pamoja na yule anatupigania.
Koguo hatirĩ ũndũ wa gũtũgirĩrĩria na gwĩtigĩra kĩeha, nĩ tondũ twĩ hamwe na ũrĩa ũtũrũagĩrĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo yeye ni mchunga mwema na hakuna wakati atatuachilia, nasi hakuna wakati wa kubabaika ama wa kuishiwa na nguvu, maana Mungu yu pamoja nasi.
Koguo we nĩ mũrĩithi mwega na gũtirĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, na ithuĩ tũtirĩ na indo rĩa kũraramĩka kana rĩa gũthirĩrwo nĩ hinya, nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ.
Kwa hivyo tuende katika Zaburi 23.
Nĩ tũthiĩ ibuku rĩa Thaburi 23.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Peter, tusomee kutoka hapo mwanzo.
Kitabu ya Zaburi 23
Itakuwa ni utangulizi wetu.
inasema hivi, Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi nilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Amen. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Atukuzwe Mwokozi.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Bwana ndiye mchunga wangu, sitapungukiwa.
Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndingĩnyihanyihĩrwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo nataka maneno haya yanakilike katika mawazo yako, katika moyo wako, na ndivyo ujitie nguvu.
Koguo twenda maũndũ maya mandĩkĩte meciria-inĩ mau na ngoro-inĩ yaku, nĩgetha we wĩhe hinya.
Huyu ni Daudi ananena maneno haya, anasema Bwana ndiye mchunga wangu,
Ũyũ nĩ Daudi ũraria ciugo ici, arauga Ngai we nĩwe mũrĩithi wakwa, ndingĩnyihanyihĩrwo.
sitapungukiwa. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo hakuna wakati wa kuishiwa na nguvu tunapomtumainia Bwana.
Koguo hatirĩ ihinda rĩa kũnyihĩrwo nĩ hinya rĩrĩa ũrehoka Ngai.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana Daudi alitazama na akaona, alipomtazamia Bwana yeye hakupungukiwa.
Nĩ tondũ Daudi arorire na akĩona, rĩrĩa arorire Ngai ndanyihanyihĩirwo.
Katika Zaburi 40 Daudi anaendelea kusema, anasema hivi, anasema nilimtumainia Bwana na nikamgoja Bwana kwa subira.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 Daudi akĩendelea kuuga ũũ, akauga atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, ndehokete Ngai na ngĩeterera Ngai na wetereri mũnene.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na alipokuja, kwa hivyo hakukawia, alikuja wakati ulifaa.
Na rĩrĩa okire, koguo ndaikarire, okire ihinda rĩagĩrĩire.
Biblia yasema Daudi akasema, alipokuja akanibadilishia wimbo wa kilio niliokuwa nao.
Biblia ĩrauga Daudi akiuga rĩrĩa okire akĩnjenjeria rwĩmbo rwa kĩrĩa ũrĩa ndarĩ naguo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndivyo Daudi, wakati Daudi anasema Bwana ndiye mchunga wangu, mimi sitapungukiwa.
Mwathani agocwo. Koguo rĩrĩa Daudi arauga Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, niĩ ndingĩnyihĩrwo,
Maana wakati alipomgoja akiwa katika shida na katika dhiki,
nĩ tondũ rĩrĩa amwetereire e thĩinĩ wa thĩna ma mũtangĩko,
nida alifika na akakuja.
nĩakinyire na agĩũka.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana Daudi anaendelea Wakati aliyekuwa anamgoja Kristo alikuja.
Na rĩrĩa ũrĩa etereire Kristo nĩokire.
Biblia inasema, Daudi anasema alimbadilishia wimbo wake, maana alikuwa na wimbo wa wasiwasi, wa kukosa nguvu, wa pahala ambapo umesimama pana utelezi, ana hofu ya kuanguka.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi arauga acenjeirio rwĩmbo nĩ tondũ arĩ na rwĩmbo, rwĩmbo rwa kĩeha, rwĩmbo rwa kwaga hinya, nĩ ũndũ harĩa we ũrũgamĩte nĩ hatenderũ, ena kĩeha no ũgwe.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo Daudi akasema, wakati nilimgoja huyu Mungu, yeye aishie milele, alipokuja, nilipomgoja, Bwana alibadilishia hali.
Koguo Daudi akiuga, rĩrĩa ndetereire Ngai, Ngai ũyũ wa tene na tene, rĩrĩa okire, rĩrĩa ndamwetereire, Ngai akĩnjenjeria mũtũrĩre.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wakati nilikuwa katika hali ya utelezi, alibadilishia ile hali na akanipa utulivu.
Rĩrĩa ndarĩ handũ hatenderũ, nĩanjenjeirie mũndũ ũcio na akĩhe kũhorera.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Akanipa utulivu.
Akĩhe kũhorera.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo Daudi akasema, mimi sitapungukiwa.
Koguo Daudi akiuga, niĩ ndingĩnyihanyihĩrwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hata sisi wakati huu, Bwana asifiwe, tu mahala hapa tukiwa na tumaini kubwa ya kuwa Mungu ambaye tumekuja ni kwa sababu yake.
Ona ithuĩ ihinda rĩrĩ, Mwathani agocwo, twĩ haha twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ Ngai ũyũ tũkĩte nĩ ũndũ wa Ngai, nĩma hena ihinda ekwĩyonania hamwe na ithuĩ.
Hakika kuna wakati yeye atajidhihirisha kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo tutajitia nguvu, ni kwa sababu yeye ambaye tunatumainia, yeye ambaye tunatazamia, yeye hatatuachilia.
Koguo tũkwĩhe hinya nĩ tondũ ũrĩa ithuĩ twĩhokete, ithuĩ ũrĩa twĩrorete, ndangĩtũrekereria.
Kwa hivyo nasi tuendelea kusema kama Daudi, yeye ndiye mchunga wetu, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye tumaini letu.
Koguo na ithuĩ tũgathiĩ kuuga na Daudi, ũcio nĩ mũrĩithi witũ, ũcio nĩwe itegerero ritũ, ũcio nĩwe ũteithio witũ, ũcio nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ.
Kwa hivyo hakuna wakati wa kubabaika wala wakati wa kuishiwa na nguvu, maana yeye Yehova ndiye mchunga wetu na hatutapungukiwa.
Koguo hatirĩ na ihinda rĩa kũmaka kana ihinda rĩa kũnyihĩrwo, nĩ tondũ ũcio Jehova nĩwe mũrĩithi witũ na tũtingĩnyihanyihĩrwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo kuwe tuko katika hali gani, tuwe hali ya kufinyika, hali ya kukimbishwa, hali ya masumbuko.
Koguo tuwe tũhana atĩa, tũkorwo nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte harĩ rĩa kũhinyĩrĩrio, harĩ ya gũthĩnĩka, Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Mungu ndiye mchunga wetu, hatutapungukiwa, bado tutamtazamia.
Ngai nĩwe mũrĩithi witũ, tũtingĩnyihĩrwo, nĩma no tũkũmwĩhoka.
Bwana asifiwe, maana ako na mpango mwema juu yetu.
Mwathani agocwo, nĩ tondũ na mũbango mwega igũrũ ritũ.
Aliambia Yoshua katika Yoshua 6.
Akĩra Joshua thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 6, Mwathani agocwo,
Bwana asifiwe. Tuanze pale mwanzo, hapo ya 1. Joshua 6, tuanze hapo 1.
inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtazunguka mji huu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi kwa siku 6. Mstari wa 4 inasema, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe na kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Mstari wa 5, kisha itakuwa watakapogiza hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Ya 12.
Mstari wa 10 inasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta. Nao watu wengi wenye silaha hawakutangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili walizunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku ya 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara 7. 16. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeeni huu Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe ni vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. 18 Nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichoweka wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na ya kufadhaisha. 19 Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. 20 Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akaendelea kukabili kelele, wakautwaa huo mji.
Amen. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ainuliwe Mwokozi.
Mwathani agocwo.
Tumesema Bwana ndiye mchunga wetu, hatutapungukiwa.
Tuga Ngai niwe mũrĩithi witũ, tũtingĩnyihĩrwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haijalishi.
Gũtiramakania.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia imetuambia katika Yeriko ule mji ulikuwa umefungwa kila pahala ya kwamba Israeli wasiingie.
Tũrerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Yeriko bũrũri ũcio nĩ wahingĩtwo o handũ hothe, atĩ Isiraeli matingĩahotire kũingĩra.
Kwa hivyo ilikuwa imezungurwa.
Koguo nĩ rũthingo rwarĩ rũthingũke.
Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni kuta ndefu na kuta ya upana.
Mwathani agocwo. Na kwarĩ rũthingo rũnene na rũthingo rwariĩ.
Biblia inasema Mungu wakati ule akaona hakika atapeana kwa huu mji kwa Waisraeli.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai hingo ĩyo akĩona nĩma arĩa enda kũheana bũrũri ũyũ kwĩ Isiraeli.
Biblia imesema hawangeingia, na wakati walikuwa wanaishi watu wa Yeriko, hakuna mtu aliruhusiwa kutoka nje wala kuingia, maana walikuwa wamejifungia ili wana wa Israeli wasiingie, maana walikuwa na hakikisho wana wa Israeli watakapoingia Yeriko, hakika watateka ule mji.
Biblia ĩrauga matingĩaingĩrire. Na rĩrĩa maikaraga andũ a Yeriko, gũtirĩ ona ũmwe wetĩkĩrĩtio kuma nja kana kũingĩra, nĩ tondũ mehingĩrĩirie kũu nĩgetha ciana cia Isiraeli citikaingĩre, nĩ tondũ nĩ marĩ na ũma atĩ ciana cia Isiraeli maingĩra Yeriko nĩma nĩ mangĩoire mũciĩ ũcio.
Kwa hivyo watu wa Yeriko walidumu kujifungia, hakuna mtu wa kutoka wala wa kuingia.
Koguo marĩ Yeriko maikarĩte kũu mehingĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩaingĩrire kana kuma.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lakini Biblia yasema hivi, Mungu akakumbuka wana wa Israeli, maana yeye alikuwa na mpango mwema juu yao, na alikuwa mchunga wa wana wa Israeli.
No Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai ndaririkana ciana cia Isiraeli nĩ tondũ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩao na arĩ mũrĩithi wa ciana cia Isiraeli.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia yasema hivi, Mungu akanenea Yoshua, akaambia Yoshua, huu mji ambao umezingirwa, hakuna mtu anatoka wala kuingia.
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩarĩria Joshua akĩra Joshua, bũrũri ũyũ ũthungũkĩtwo hatirĩ mũndũ ũraingĩra kana kuma, ũyũ nĩ ndakũhe inyuĩ wana wa Isiraeli.
Huu nimeupeana mikononi mwenu enyi Waisraeli. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Huu mji nimeupeana, haijalishi imefungwa kiasi gani, haijalishi wamedumu ndani kiasi gani, lakini mimi nikiwa Yehova, siku ya leo ninawatangazia wana wa Israeli ya kuwa nimepeana, nikiwa mchunga wenu, nikiwa tumaini lenu, nikiwa Mungu wenu.
Bũrũri ũyũ nĩ ndĩũheanĩte na gũtiramakania ũhingĩtwo ihinda rĩigana, gũtiraigana makũikara thĩinĩ, no niĩ ndĩ Jehova mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũnengera ciana cia Isiraeli, atĩ nĩ ndamũnengera ũrĩa ndĩ ta kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu, ndĩ ta Ngai wanyu.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Akasema huu mji wa Yeriko nimeupeana mikononi mwenu, kwa hivyo jitayarisheni na ili muende, ili mukatawale ule mji.
Akiuga mũciĩ ũyũ wa Yeriko nĩ ndamũnengera moko-inĩ manyu, koguo mwĩharĩriei nĩgetha muone, nĩgetha mũthiĩ mũikare kũu.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema Yoshua akaamuka.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Joshua agĩũkĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na wazee na wenye walikuwa wa huduma, na akahatarisha wale watu wa Mungu.
Na athuri acio athĩnjĩri na akĩmaharĩrĩria wega.
Biblia inasema walitoka wakaenda na wimbo wakimshukuru Mungu wao, wakipea Mungu wao shukurani.
Biblia ĩkiuga makiuma magĩthiĩ makĩinaga, makĩgũcokagĩria Ngai ngatho, makĩheaga Ngai wao ngatho.
Kwa hivyo walipojitayarisha asubuhi, Biblia inasema hivi, waliambiwa wazunguke hiyo mji mara saba.
Koguo rĩrĩa meharĩirie, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, merirwo mathungũke, mathungũke bũrũri ũcio maita mũgwanja.
Kwa hivyo siku ya kwanza walienda wakazunguka mara ya kwanza, wakarudi kwa kambi.
Koguo mũthenya wa mbere mathire magĩthungũka rita rĩa mbere, magĩcoka kambĩ-inĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Siku ya pili vile vile, siku ya tatu vile vile, na siku ya nne na ya tano na hata ya sita.
Mũthenya wa kerĩ o ũguo, mũthenya wa gatatũ o ũguo, na mũthenya wa kana na wa gatano, na mũthenya wa gatandatũ.
Lakini siku ya saba Biblia inasema walizunguka mara saba.
No mũthenya wa mũgwanja Bibilia ĩrauga mathungũkire maita mũgwanja.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Walizunguka mara saba.
Mathungũkire maita mũgwanja, na rĩrĩa mathungũkire rita rĩa
Walipozunguka mara ya saba, ukuta
Agocwo.
Mara ya saba Biblia imesema hivi, kuta za Jeriko zikayeyuka na zikaanguka.
Rita rĩa mũgwanja Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, thingo cia Yeriko cikĩinaina cikĩgwa.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuwatia nguvu watoto wetu, nataka kuwatia nguvu wadada wetu ya kwamba Mungu yupo nasi.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩkĩra hinya inyuĩ ciana. Arenda gwĩkĩra atumia hinya atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, ithuĩ tũtingĩnyihĩrwo ona tũtirarĩa ciangoma maugire atĩa.
Sisi hatupapungukiwa. Haijalishi shetani amewafungia kiasi gani. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haijalishi ameweka kuta gani katika mji huu.
Gũtiramakania gĩta rũthingo rũhana atĩa, no rũthingo
Bwana asifiwe. Katika mji huu, haijalishi ni kuta za aina gani ambazo zinawekwa ni kana kwamba ni pingamizi katika kazi ya Bwana.
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtiramakania nĩ thingo ihana atĩa iria cigwĩkĩrwo cihana kĩhĩngĩca thĩinĩ wa wĩra wa Ngai.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lakini siku ya leo kuna tangazo tunaenda kutangaza.
No mũthenya wa ũmũthĩ hena tangazo tũrenda gũtangatha.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana Biblia imetufahamisha wana wa Israeli walizunguka ule mji mara saba wakitukuza Mungu wao, wakipa Mungu utukufu na sifa na heshima.
Nĩ tondũ Biblia yatwĩra ciana cia Isiraeli cigĩthiũrũrũka bũrũri ũcio maita mũgwanja makĩgocaga Ngai wao, makĩheaga Ngai ũgoci na ũgoci na gĩtĩo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana walijua Mungu wao ni mwaminifu.
Nĩ tondũ mamenyete Ngai nĩ mwĩhokeku.
Biblia imetuambia walipozunguka Yeriko mara saba, kuta za Jeriko ziliyeyuka.
Bibilia yatwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa macũthire Jeriko mũgwanja, thingo cia Jeriko cikĩinaina.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo haijalishi wamejifungia kiasi gani, wameweka nanga kiasi gani, haijalishi.
Koguo gũtiramakania mehingĩire ihinda rĩigana atĩa, mathiĩte ona gũtiramakania.
Oh, Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wameweka ulinzi kiasi gani, lakini Mungu anapoachilia nguvu na uwezo na mamlaka, Bwana asifiwe, hata mawe zinatii mamlaka.
Mekĩrĩte ũgitĩri ũhana atĩa, no rĩrĩa Ngai angĩingĩra hinya na ũhoti wake, Mwathani agocwo, ona mahiga magatĩĩa watho.
Bwana asifiwe, na zinayeyuka na zinaachilia na zinajiondoa pahali zimewekwa, ni kana kwamba hiyo ni pingamizi kwa wana wa Israeli wasiingie.
Amen. Na cikainaina cikarekereria na cikehera hau cigĩtwo. No gũkorwo kĩu nĩ kĩhĩngĩca gwĩ ciana cia Isiraeli itikaingĩre.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo natukuza huyu Mungu wetu aliye mchunga wetu.
Koguo ndĩragoca Ngai ũyũ ũrĩa nĩ mũrĩithi witũ.
Kwa hivyo Daudi alijua nguvu za Mungu wake.
Koguo Daudi nĩ amenyete ũgoci wa Ngai wake.
Hata nasi kuja kwetu hapa tunajua nguvu za yeye ambaye tumekuja kwa ajili yake.
Ona ithuĩ rĩrĩa twĩ gũkũ nĩ tũramenya hinya ũrĩa watũmĩte tũkorwo haha.
Hakuna biashara ingine imetuleta hapa.
Gũtirĩ biacara ĩngĩ tũrehete haha.
Tumekuja kutangaza kuta ambazo ziliingia katika ya ukuta wa Yeriko.
Tuoka gũtangatha, tuoka gũtigĩrĩra thĩinĩ wa Yeriko, thĩinĩ wa thingo rwa Yeriko.
Kwa hivyo siku ya leo, kama Mungu aishivyo milele, twatangaza kuyeyuka kwa mifuko zote zimefunga watu kuingia katika nyumba ya Bwana.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, twatangatha kũinaina kwa nyoho iria ciohete andũ kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai.
Haijalishi wamefungiwa kiasi gani, lakini siku ya leo twatangaza nguvu na uwezo za yule aliyeyua kuta za Yeriko.
Gũtiramakania gũkũingĩrwo kĩigana gĩtĩa, no mũthenya wa ũmũthĩ tũratangatha hinya na ũhoti kũrĩa ũreyũa thingo cia Yeriko.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tunatangaza ushindi wa yule alipatiana Yeriko mikononi mwa wana wa Israeli.
Twauga ũhotani kũrĩa wotire rĩrĩa kwĩ ciana cia Isiraeli.
Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Siku ya leo nasi tumeingia tukijua yeye mchunga wetu.
Mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũingĩrĩte nĩ tũmenyete nĩ mũrĩithi witũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Yeye haishiwi na nguvu.
Ye ndanyihanyihagĩrwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Yu pamoja nasi.
E hamwe na ithuĩ,
Haijalishi kama tuna vyombo ama hatuna, haijalishi kama tuna viwanja ama hatuna.
na gũtiramakania kana twĩna cio kana tũtirĩ, gũtiramakania kana twĩna kĩwanja kana tũtirĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo chochote ambayo twahitaji mbele za Mungu wetu inahitaji tu tukumpe sifa zake
Koguo kĩrĩa tũrabatara kiugo kĩa Ngai witũ kĩrenda
Bwana asifiwe.
Wakwa. Mwathani agocwo.
Hatutapungukiwa katika makijani kibichi, yeye hutuliwaza.
Tũtingĩnyihanyihĩrwo. Atũhithaga mau, ye nĩ atũigaga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe. Hata kama tunapitia katika ubonde wa mauti, Bwana asifiwe, hiyo haitutishi.
Mwathani agocwo. Ona harĩa nĩ tũragerera mĩkuru-inĩ ya gĩkuũ, Mwathani agocwo. Mau matiatũtici.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hata kama twapitia pahala Yesu hataki kusikika, sauti yetu twajua Mungu ataingilia kati, na hiyo sauti wakati pahala imefika, Mungu ataingilia kati na ataanza kufanya kitu, na kuna jambo anaenda kufanya.
Onokorwo tũragera kũrĩa Jesu ataraiguĩka, sauti citũ nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũingĩra gatagatĩ, na thauti ĩyo harĩa ĩkinyĩte Ngai nĩ ekũingĩra gatagatĩ na anjie gwĩka ũndũ, na he ũndũ arathiĩ gwĩka.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo hatutishiki.
Koguo tũtiramakio.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hata sisi hatubabaiki, ni kwa sababu twajua Mungu ambaye tunatumainia, yeye ako na uwezo, ako na nguvu na uwezo na mamlaka.
Ithuĩ tũtiramaka nĩ tondũ nĩ tũĩ wega ũrĩa twĩhokete. Ye ena hinya, ena hinya na ũhoti na wothe.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na kila jambo na kila kitu humtii huyu Mungu wetu, maana kama kuta za Yeriko ambao watu wa Yeriko na ufalme wake walijitia ndani na wakaona kana kwamba wamejifungia, wamejiwekea ulinzi ya kwamba hakuna mtu ataingia.
Na ũndũ wothe na ũndũ wothe wenetha Ngai witũ, nĩ tondũ ngothingo cia Yeriko, andũ arĩa Yeriko na ũthamaki wake meikĩrĩte thĩinĩ na makona ta mehingĩire, makeigĩra ũgoti gũtirĩ mũndũ ũngĩaingĩrire.
Lakini Mungu alipoingilia kati, jamani, wakati Mungu aliingilia kati kwa sababu ya wana wa Israeli, hakuna jiwe lilibaki juu, hakuna kuta ilijiita kuta, zote ziliyeyuka.
No rĩrĩa Ngai okire gatagatĩ, rĩrĩa Ngai okire gatagatĩ nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, hatirĩ ihiga rĩatigarire, hatirĩ rũthingo rũgĩtiga rũthingo, ciothe nĩ ciagũire nĩ tondũ wa hinya na ũhoti na ũthamaki wa Ngai.
Ni kwa sababu ya nguvu na uwezo na mamlaka za Mungu wetu. Siku ya leo tumekuja hapa Njoro, Bwana asifiwe, kuhubiri huyu Yesu aliyekufa na akafufuka.
Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkĩte haha Njoro, Mwathani, kũhunjia ũhoro wa Jesu ũrĩa wakuire na akĩriũka.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na